Good morning watu wa nguvu, ni siku ya Jumatatu ambapo tunakutana tena hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti kwa siku nzuri kabisa, na leo tukiwa na magazeti mbalimbali yakiwemo ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo tukianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo kupitia ukurasa wa mbele limeandika JPM amsifu Tumbili, asema waliombatiza Kafulila jina hilo mwaka 2014 wao ndio matumbili. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia kwa ufupi habari hii inasema Rais John Magufuli jana alimpongeza aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini NCCR Mageuzi David Kafulila kwa hatua yake ya kuibua kashfa ya uchotwaji wa mabilioni ya kaunti ya Tegeta Escrow inayohusu kampuni Independent Power Tanzania Limited IPTL. Kafulila ambaye kwa sasa amehamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliibua kashfa hiyo katika bunge la bajeti la mwaka 2013. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi inasema vigogo wanne mikononi mwa TAKUKURU. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Nipashe, ambapo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi vigogo wanne wa halmashauri ya wilaya ya Songwe mkoani Mbozi na kuwakabidhi mikononi mwa kamanda wa mkoa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Damian Suta. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari inayosema jinsi walivyotiwa mbaroni kwa unga. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia sheria kubana wavuta sigara ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema ajibu ampandisha mzuka ngoma. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele pia tukitazama kupitia ukurasa wa mbele limeandika JPM amshukie aliyemuita Kafulila Tumbili escrow. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema muumini apigwa risasi nje ya kanisa Katoliki Dar es Salaam. Ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 6, na tukiangalia kwa undani zaidi inasema mkazi wa Ubungo Kibangu amenusurika kifo cha kupigwa risasi wakati akitaka kuingia kanisani jana katika kanisa Katoliki parokia ya Kibangu wilayani Ubungo. Kamanda polisi mkoa wa Kinondoni Suzani Kaganda alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, na akisimulia tukio hilo mfanyakazi wa kanisa hilo George Ngatigwa alisema aliyejeruhiwa ni muumini wa kanisa hilo aliyemtaja kwa jina la Adrian Mpande. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema TPRA yazalisha wadudu wa kutokomeza mmea hatari. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3, lakini pia katika ukurasa wa 6 kuna habari inasema Majaliwa asimamisha vigogo wanne Mbozi. Pia Tanzania Kenya zamaliza mgogoro biashara ya gesi. Ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Na pia kuna habari kubwa kabisa inasema wanasheria Afrika Mashariki kufuatilia kesi za Tundu Lissu. Na tukitazama habari hii kupitia ukurasa wa mbele inasema wakati wenzao wakisema makosa manne ndiyo yanaweza kumlazimu mtuhumiwa kupimwa mkojo, Jumuiya ya Afrika Mashariki imesema inafuatilia sakata la mbunge Singida Mashariki Tundu Lissu anayeshikiliwa na jeshi la polisi. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema Magdalena Sakaya awekwa mtegoni CCM Kafu. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5. Pia kuna habari za kimataifa zinazosema NASA washindwa kesi mbili mfululizo. Pia Mkongo hatua kutibu tatizo pale Yanga. Ni habari ya michezo. Ni zote hizo habari ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo pia kuna habari kubwa kabisa ambayo ni habari ambayo imemeka headline kupitia magazeti yote ya Tanzania kwa siku ya leo, ambayo inasema JPM asema Tumbili ni wao si Kafulila, ampongeza kwa kuibua kusimamia ufisadi escrow, lakini pia asema ni heri kuwa na mbunge wa upinzani anayetekeleza mambo ya CCM. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Maalim Seif aungwa mkono, Profesa Lipumba agomewa. Na habari hii tukitazama kupitia ukurasa wa mbele inasema baadhi ya wenye viti wa serikali za mitaa wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Dar es Salaam wamemuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad, huku akigomea uamuzi wa kuitwa kuhojiwa na mwenyekiti anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa nchini Profesa Ibrahim Lipumba.
Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema waziri wa Dr. Shein akaangwa, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 pia wa gazeti la Mtanzania. Pia hatima ya Lissu kujulikana leo ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 5, na habari ya michezo kwa siku leo nasema hii ndio Simba taifa kubwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo limeandika sakata la escrow, Magufuli awashukia walomtusi Kafulila, asema aliitwa tumbili kwa uzalendo wa nchi yake, sisitiza wao ndio matumbili, ampongeza adai anafahamu unapoibua kitu cha kizalendo lazima usemwe utukanwe. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kuna habari inasema wazalishaji mifuko ya plastiki watoa mapendekezo serikalini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 7. Majaliwa atumbua vigogo wanne wa halmashauri Mbozi. Pia wanasheria Afrika watoa tamko kukamatwa kwa Lissu, sarakasi zake na polisi kuendelea leo. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema Majaliwa ataka ma-DC na wakurugenzi kutoa elimu kwa watendaji wao. Na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema TFF wampongeza Tenga. Zote ni story ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele limeandika Magufuli asema hakuna aliye juu ya sheria. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia Majaliwa mtumbua dead, wengine watatu ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Mtoto wa jinsia mbili kitendawili ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu kupitia ukurasa wa mbele na inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pia EWURA ya kueleza agizo la JPM vituo vya mafuta ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Na pia Daku akifanya mapenzi na mwanafunzi ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa 26 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari za michezo, moja hapo unasema Mtanzania atoa medali madola. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti hili la Habari Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tuna gazeti la Mwana Halisi kwa siku ya leo ambapo kupitia ukurasa wa mbele imeandika Lissu atikisa Afrika, mtego wake wanasa serikali, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Lakini pia Chalinze wa mjaribu JPM, habari kubwa hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanahalisi. Gazeti la Tanzania Daima saa 3 pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele imeandika JPM asema alonaswa escrow matumbili afagilia Kafulila kuibua sakata hilo. Habari hii ni kubwa zaidi ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema polisi wazidi kung'ang'ania mkojo wa Lissu ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Magufuli aomba kuunda tume wizi wa Tanzania T1 ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Chadema kumburuza kotini DC Chemba. Habari ya michezo kwa siku ya leo pia inasema Mtanzania atoa medali Jumuiya ya Madola. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa kamili limeandika wameanza kuzitapika fedha walizokula sema JPM. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia marufuku kuvuta sigara hadharani Zanzibar. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Mwingine auawa kwa risasi ya kichwa Kibiti. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 9 ambapo kwa ufupi zaidi imeandikwa hapa Lukasi Mulungu ameuawa kwa kupigwa risasi ya kichwa huko Bungu B maeneo ya Kipwibwi wilaya Kibiti mkoani Pwani na watu wasiojulikana. Taarifa za awali zimedai kuwa Mulungu ambaye ni habari kama nilivyosema ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Majaliwa aiagiza TAKUKURU kuwakamata vigogo wanne awasimamisha kazi kwa tuhuma za rushwa na ufisadi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia na mkejeli Magufuli sasa kukiona cha moto asema Mwigulu. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Kiu peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuzipata na kuzisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa za ndani, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari zote za udaku na unaweza kuendelea kuzisoma kwa kununua nakala yako ya gazeti hili la Kiu. Tunamalizia na magazeti ya michezo ambapo tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa limeandika aliyeushika ubingwa Yanga hatua ni Shishimbi mwenye umri wa miaka 27 na uwezo mkubwa kukaba na kupiga pasi ndefu na mashuti ya mbali. Imeandikwa hivyo, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema ajibu asema Yanga fanyeni hivi ni wafurahishe. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Kwa Simba hii watatokaje? Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili.
Pia kuna habari inasema Nyambuya asema RT msimpoteze Damian. Pia Justin Bieber atua Selo China, PSG kumfuata Sanchez wiki hii ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Mourinho asema kumfuatilia Bale ni kupoteza muda, Messi Suarez wamtuliza Neymar Baka. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema tulia kijana, Messi Suarez wamtuliza Neymar. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa 23. Zidane akiri kumpoteza Morata na pia sakata la Sanchez la hamishia ugomvi. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Rasta wa Yanga katua mwanangu ahidi makubwa Jangwani. Habari hii unaweza kuendelea kupitia ukurasa wa pili, lakini pia hii ndio Simba mpya bwana, ni habari pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ya kimataifa inasema Jose amfuata Bale, mmoja anakuja, na pia ni habari hizo zote kama nilivyosema zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari ambayo inasema hauzwi, Klopp afunga mjadala wa Coutinho. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.